Serikali itaunga mkono familia ya marehemu Profesa George Magoha kuhakikisha kwamba amepewa aliyekuwa waziri wa elimu anapewa maziko ya taadhima anayostahili.
Hayo yalisemwa leo na Naibu Rais Rigathi Gachagua alipoongoza ujumbe wa baraza la mawaziri na maafisa wakuu serikalini kuwasilisha risala za rambirambi kwa familia ya Profesa Magoha nyumbani kwake Lavington hapa jijini Nairobi.
Gachagua aliongoza maombolezi hayo ya Nairobi wakati wa ibada ya mazishi ya mwenda zake kakake Magoha Alex Nyabera Magoha akiendelea nyumbani Siaya leo.
Ripota wetu Rukia Bule ana mengi zaidi.
Kwa miaka mitatu mfululizo, hali imekuwa ya kusikitisha kwa familia ya Magoha, kwani wamefiwa na kaka watatu, mmoja kila mwaka. Wapunde zaidi akiwa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Albert Omore Magoha. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba ibada za mazishi zitafululiza katika kijiji cha Umiru, kaunti ya Siaya katika wiki mbili.
Nitie yuora moro.
Jumamosi hii kina Magoha walikuwa wanasema buriani kwa Alex Nyaberi, kaka mdogo wa Magoha aliyefia Marekani mwaka jana, na wiki mbili zijazo watarejea papa hapa kumwaga Profesa Magoha. Sambamba na maziko ya Nyaberi, maombolezi na mipango ya mazishi ya Profesa George Magoha yanaendelea Nairobi. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameahidi msaada wa serikali. Gachagua pia alitangaza kuwa serikali itatoa msaada wa kifedha.
They'll be visiting, the body will be taken to places where he made a contribution. At the University of Nairobi, Jogoo House, Starehe, the Nigerian High Commission, Medical and Practitioners Board, and all that, which in itself is a logistical nightmare. And the family requested that the government provide adequate and sufficient security, and the government has already made those arrangements.
Serikali pia ilimteua katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omolo na Waziri Eliud Owalo kuongoza timu ya maafisa watatu wa serikali kusimamia itifaki za uhusiano kati ya serikali na familia ya Magoha.
The family requested that we do help in providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day. And that request has been acceded, and the CS Interior has been properly guided. Again, the family requested that we give some financial support, which we have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected.
Huku hayo yakijiri, Alex Nyabera Magoha, kaka mdogo wa Profesa George Magoha, amezikwa leo nyumbani kwake Siaya.
Ever since I was young, Dad always made it clear to us he's a fighter. He's never ever not fought for us. He's always strong. He's always made it known that he will do anything for us. He's best dad that anyone could have.
He was the best dad to us, and our hearts break that he is no longer here with us. We know that he is with God laughing and talking with the angels.
Mazishi ya marehemu Profesa George Magoha yamepangwa kufanyika tarehe 11 Februari. Rukia Bule, NTV.